Hii kampeni kama nilivyosema inaenda kugusa kila maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa itaenda kugusa vyombo vya habari. Ndio maana kwa kanda ya kaskazini tumeanza na nyinyi. Lakini vile vile itakwenda kugusa mashule pamoja na vyuo, pia tutapita kwa ajili ya kutoa elimu, lakini vile vile tutaenda pia kugusa maeneo mbalimbali ya mikusanyiko kama stendi. Tuna stendi ndogo, tuna stendi kubwa na stendi zingine zilizoko mikoa mingine, lakini vile vile katika mikusanyiko ya watu mbalimbali, kwa mfano kwenye minada na sehemu zingine ambazo zitakuwa na watu mbalimbali. Lakini vile vile tutasisitiza zaidi kwa wale wote waliopewa leseni ya mamlaka ya mawasiliano watusaidie namna gani ya kuweza kufikisha huu ujumbe, na tunategemea baada ya kuwa tumekamilisha hii kampeni yetu ambayo inaenda kuchukua miezi 6, tunategemea kuwa na matokeo yafuatayo. Kwanza kabisa, kuongeza uelewa kwa umma juu ya kutosambaza taarifa za uongo. Tunajua kabisa tunaelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa, nafikiri ni tarehe 27 ndio watu watapiga kura, lakini vile vile mwakani pia tutakuwa na uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, wajumbe na madiwani, lakini vile vile na wabunge. Kwa hiyo tunasisitiza katika kukamilika kwa kampeni hii itakapofika Machi mwakani, tutakuwa na watu wengi ambao wanauelewa wa kutokusambaza taarifa za uongo. Lakini tutakuwa na uelewa wa umma juu ya kugundua maudhui ya upotoshaji, lakini vile vile kujua utaratibu wa kuripoti kwa watumiaji wanapokumbana na taarifa za uongo na wanapotumia huduma za mawasiliano. Lakini vile vile tunajua kwa sababu tunahitaji kuwa na ongezeko la watumiaji wa kikoa cha .tz kwa maana ya kurahisisha mawasiliano, tunatarajia pia tutakuwa na ongezeko la watu mbalimbali ambao watakuwa wamepata huduma au wamejiunga na kikoa cha .tz. Lakini vile vile tutakuwa na kuongeza idadi ya watumiaji kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu wanapokuwa wanaelewa, lakini vile vile wanapokuwa wanaingia kwenye ile mitandao wanapata faida au wanapata elimu. Tunatarajia kabisa baada ya kampeni hii tutakuwa na ongezeko la watu wanaotumia mitandao ya kijamii, lakini vile vile hata wanaopata na kujifunza na kujiletea fursa kwenye mitandao ya kijamii.